Moja katika vitu ambavyo vimeweza kuonekana vya tofauti sana miongoni mwa wasafiri ndani ya vyombo mbalimbali vya usafiri ni pamoja na tukio ambalo kamera ya Riyadh TV Online ZNZ ililishuhudia ndani ya meli zinazomilikiwa na mfanyabiashara maarufu hapa nchini Tanzania, Said Salim Bakhresa. Meli hizo za Sealink 1 na Sealink 2 ambazo hufanya safari zake kutokea Pemba kwenda Unguja na baadhi ya nyakati huelekea Dar es Salaam. Meli hizo hugeuka kuwa misikiti pale ambapo unawadia wakati wa sala kwa waumini wa dini ya Kiislamu, na hivyo kuwa na pahala maalum ambapo hutengwa kwa ajili ya waumini hao kutekeleza ibada zao. Si jambo ambalo limewahi kuonekana katika meli nyingine, hata zile ambazo anazimiliki mfanyabiashara huyo Bakhresa, kama vile Kilimanjaro 4, 5 na 6. Katika pitapita za hapa na pale ndani ya meli hiyo, pia tulikutana na mtu ambaye hakutaka kutajwa jina lake wala kuonekana sura yake, ambaye yeye wakati tunafanya mazungumzo naye kuhusiana na hali hii isiyo ya kawaida, aliiambia Riyadh TV Online ZNZ kuwa yeye huwa kila unapowadia wakati wa sala huzunguka meli nzima kuwakumbusha waumini wa dini hiyo kuwa wakati wa sala umefika na wapi ambapo wanahitajika kukusanyika kwa ajili ya ibada hiyo, kama unavyojionea. Lakini pia aliweza kuziomba kampuni zote za meli kuiga mfano huo wa kuweka sehemu maalum kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo ya sala kwa waumini hao wa dini ya Kiislamu, kama vile ambavyo dini yao inavyowaamrisha kutekeleza ibada ya sala tano kila siku. Swali la kujiuliza ni kwamba ikiwa Azam Marine wameweza kufikia sehemu hii ya jitihada katika kuithamini dini hiyo ya Kiislamu pamoja na Waislamu wenyewe katika kutekeleza ibada zao wakati wakiwa safarini, je, Muislamu uliopo safarini ndani ya meli mbili hizo una sababu gani ya kutokutekeleza ibada ya sala? Niandikie kupitia comment section hapo chini. Endelea kulike, share na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Riyadh TV Online ZNZ kwa habari mbalimbali za kipekee.